Stadio de Benjamin Mkapa ndipo ambapo Simba Sports Club wanamwalika US Gendarmerie usiku wa saa 4 ya leo tarehe 3 mwezi Aprili mwaka 2022. Karibu, tupo hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa kuweza kuzungumza na kukuletea uchambuzi yakinifu kama si utondowizi wenye utondoti uliotoka kutoka kwa mwamuzi wakati Oscar Nickson Nkembo, mtangazaji pia wa Mpenja TV aliojaliwa uwezo wa kuchambua kwelikweli na weledi wa maarifa ya soka. Karibu tuzungumze na Oscar Nickson. Kwema, ishu vipi?
Shwari, mambo yako vizuri.
Tupo kwa Mkapa, watu wameshaanza kuingia, yamezungumzwa mengi na viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, management, lakini na kila ambaye anaifahamu Simba na anayofahamu mchezo leo amezungumza mengi. Kwako wewe, kichwani ulivyosikia siku hii, lakini leo pia imetimia, kipi hasa kipo akilini mwako?
Kwanza kichwani kwangu imekuja ni mchezo ambao huenda ukaingia kwenye vitabu vya historia kwa sababu ni mechi ambazo huwa hazitokei kwa bahati mbaya. Ni lazima timu iwe tayari imeshapita kwenye maeneo tofauti tofauti, imejikusanyia alama ambazo kwenye mechi ya mwisho inahitaji kushinda tu mechi yake iweze kufuzu kwenda hatua zinazofuata. Mara kadhaa tumekwisha kushuhudia hata pengine upande wa timu yetu ya taifa ya Tanzania ama hata kwenye club level, kuna muda baada ya kushinda unalazimika pia kusubiri timu fulani ipoteze ama uiombee timu fulani ishinde ili baadaye unufaike na ushindi wako. Lakini kwa upande wa Simba wao wanakwenda moja kwa moja tu ushindi wao ambao kama wakiupata huo ushindi wao maana yake wanafuzu moja kwa moja kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo hiyo ndio picha ya haraka ambayo imenijia kwamba ni mechi ambayo ni ya kihistoria na ni mechi ambayo ina umuhimu mkubwa sana kwa klabu ya Simba, lakini pia kwa taifa, kwa sababu kama Simba akifuzu kwenda robo finali, tafsiri yake alama zile za ubora wa ligi zitaongezeka na inatoa mianya ya timu nyingi zaidi kushiriki kwenye hii michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho Afrika.
Wewe ni mwanahabari, umezunguka sehemu nyingi sana, umezunguka pia na ofisa habari, lakini mkuu wa meneja wa kitengo cha mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ally, lakini pia hata CEO Barbara Gonzalez alikuwepo kule Gwambina Lounge, lakini maeneo kadha wa kadha Simba Sports Club wameonekana wakihamasishana kuelekea mchezo huu. Kwako wewe umeshuhudia hamasa kiasi gani, inatosha kwenda kutafuta ushindi siku ya leo?
Yes, hamasa ni kubwa kusema kweli, na nimpongeze sana meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally. Anafanya kazi nzuri, kazi kubwa, anazingatia misingi, uweledi, na naweza kusema ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye taasisi ambayo anaipenda kwa sababu anajitolea nguvu zake, maarifa yake, muda wake 100% kwa ajili. Yes, ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, lakini hata ngazi ya juu kabisa kwa rais wa heshima Mohamed Dewji Mo. Nguvu ambayo wameunganisha pamoja na wanasimba wenye Simba yao wenyewe, unaweza ukaona sasa kilichobaki ni kazi ambayo inapaswa kufanya na benchi la ufundi chini ya kocha Pablo Franco na msaidizi wake Selemani Matola na wachezaji wenyewe kwenda kubeba yale matumaini, kuyabadilisha na kuenda kuyageuza uwanjani kwa ajili ya kuipambania sasa timu iweze kupata matokeo. Lakini kwenye jambo la hamasa mpaka sasa naona Simba wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Oscar, hali ilivyo nje ya uwanja wa Mkapa tangu asubuhi, umeniambia ulikuwepo hapa mpaka jioni hii, kiza kinataka kuingia, lakini saa 4 usiku itakapofika, unadhani ule wimbo wa hawaamini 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 macho yao wa Simba utaimbwa mara baada ya mchezo, kwa maana Simba kushinda?
Yes, why not? Naamini hilo linawezekana kwa asilimia kubwa kutokana na daraja ambalo Simba wameliweka. Unajua, miongoni mwa mambo ya kweli ama ukweli usiopingika ni kwamba kwa sasa Simba ni miongoni mwa klabu kubwa Afrika na hakuna timu ambayo inatamani kucheza mechi ya maamuzi ama ambayo wanahitaji alama tatu wakiwa ugenini, yani wanakwenda kucheza Benjamin Mkapa dhidi ya klabu ya Simba, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho wamekwisha kitengeneza. Kuna timu zenye historia kubwa, kuna timu zenye mafanikio makubwa Afrika, watu kama Al Ahly wameshakuja hapa sio mara moja, zaidi ya mara moja kucheza na Simba na hawakuupata ushindi. Kuna timu nyingine kubwa tu barani Afrika zimekuja hapa hazikupata ushindi. Kwa hiyo hicho huwa kina kwenda moja kwa moja kwenye saikolojia za wapinzani. Kwa hiyo ni miongoni mwa silaha ambayo Ni silaha ambayo Simba hawahitaji kuitoa wala hawahitaji kusema, lakini kitendo cha wao kucheza nyumbani kwenye mechi ambayo wanahitaji matokeo tayari na wafanya watangulize mguu mmoja mbele. Lakini kwenye hilo wanapaswa kuwa na tahadhari, wasijiamini kwa kupitiliza, kwa sababu unapokuwa na hali ya kujiamini kupitiliza, mara kadhaa huwa kuna mstari mwembamba sana kati ya kujiamini kupitiliza na kwenda kukosea. Ukijiamini kupitiliza, maana yake kukosea kuko karibu. Kwa hiyo unapokuwa na hali ya kujiamini ya kawaida, ni bora kuwa na tahadhari na kuheshimu pia ubora wa mpinzani, kwa sababu US Gendarmerie ni timu ambayo kuanzia kwenye level ya chini kabisa huku ni timu ambayo imekuwa ikifanikiwa kufunga kwenye michezo mbalimbali, hata ile ambayo wanacheza ugenini. Kwa mfano walifungwa bao 6-1 na Al Ahly kwenye klabu bingwa Afrika kabla kwenye ligi ya mabingwa Afrika kabla hawajashuka kwenye kombe la shirikisho, walifungwa pale Cairo mabao 6, lakini kwa moja waliweza kufunga bao. Yes, mechi ya kwanza sare nyumbani kwao 1-1. So ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga sehemu yoyote. Na timu ya namna hii, kwa mfano wakitangulia kukufunga, inawezekana wakageuza taswira nzima ya mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba wanapaswa kuwa na tahadhari kubwa, lakini hawana namna, lazima wakubali kwamba ni mechi ambayo wanapaswa kuingia kwa kushambulia, waende kushambulia, lakini huku wakiwa na tahadhari, kwa sababu mara zote mwalimu anapoandaa mpango wake tunakwenda kushambulia. Hakuna timu ambayo inashambulia tu duniani. Yaani pale ambapo unashambulia kwanza ndo mwanzo wa kuanza kujilinda, kwa sababu huwezi kushambulia kama ujilindi. Unapopossess, unapokuwa na mpira, that means wewe ndo timu ambayo inakuwa iko upande ambao ni salama kwa wakati huo.
Nikushukuru sana wewe, nikutakie kila la heri wewe Oscar Nickson, niwatakie kila la heri Simba, niwatakie pia Watanzania wote kila la heri kuelekea mchezo huu, Tanzania iweze kuimarika kwelikweli usiku wa leo, mambo yaweze kuwa bulbul.
Ndugu yangu, kuhojiwa sio mchezo. Asante. Nimepata lile joto la kuhojiwa.
Kila siku unahoji watu.
Bana.
Leo maiki ya kwako. Hatari.
Hatari sana.
Hatari sana.
Shukrani sana.
Anaitwa Oscar Nickson, naitwa Alwatan Abdulaziz, lakini nyuma ya kamera anaitwa Albert Mringo. Nazia Pakti, nyuma ya kamera ni Bigi huyo. Mpenja TV na dhamini na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi nyumbani Tanzania, bila kusahau Merere Sportswear, Robi Sportswear, pamoja na Vunja Bei, lakini bila kusahau pia GF Trucks and Equipment Limited. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.